Naam, mtazamaji wetu, tumepata nafasi nyingine ya kuchambua hadithi ambayo inaitwa Kidege. Iwapo ni wakati wako wa kwanza, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini, na wakati ambapo tutaweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Tumekuwa tukishughulikia Tumbo Lisiloshiba, hadithi fupi, na tumeweza kushughulikia hadithi kadhaa, na hivi leo tunaangalia hadithi ya Kidege. Tunakuuliza tuandikie maoni, tuandikie yale ambayo ungetaka tushughulikie katika channel hii. Tuandikie kama video zetu ni nzuri, tuandikie kama sio nzuri hapo kwa comment hapo chini, na tutaweza kushukuru sana. Pia tutaweza kufanya lile ambalo utakuwa umetueleza hapo chini. Katika channel hii sisi hushughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Nashughulikia kazi hiyo yote na tumeweka katika channel hii. Pia tunakuuliza uweze kujulisha na wenzako kwamba kuna chaneli kama hii ili wakaweze kunufaika pia. Hadithi hii Kidege inahusu rasilimali. Kuna mgogoro uliopo kati ya midege na videge. Wanataka kung'ang'ania ama wanang'ang'ania rasilimali. Rasilimali ni samaki, samaki ambao walikuwa katika kidimbwi. Kwa hivyo hadithi hii imeandikwa katika mazingira ya bustani, bustani ambayo ilikuwa inaitwa Ilala. Watu wengi walikuwa wanazuru pale kubarizi ama kujifurahisha, labda wakati ambapo wamechoka kufanya kazi unaenda pale kubarizi. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenda pale ni Mose, alikuwa anaitwa Mose ama Musa. Na wakati mwingine hakuwa anaenda peke yake, alikuwa anaandamana na rafiki yake alikuwa anaitwa Shirandula. Na wao walipenda sana kukaa karibu na kidimbwi kilichokuwa katika bustani. Na utapata kwamba Mose na Shirandula walikuwa na maoni tofauti kuhusu wale samaki. Mose aliwapenda kiasi kwamba alikuwa amejitolea kuwatunza. Kwa wakati mwingine ama kwa upande mwingine, Shirandula naye hakuwa anawapenda kwa sababu alisema wale samaki sio kama wale walikuwa katika mto wa kwao. Usiku mmoja Mose aliota kwamba palikuwa na ndege wawili wakubwa ambao walimvamia, akawapatia vipande viwili, vipande vya sima vilivyokuwa katika mfuko wake. Wale ndege tai na mwewe wakala kwa haraka, alafu wakaondoka. Ni katika ndoto Mose alikuwa anaota. Siku iliyofuata alienda pale katika ile bustani. Tunaambiwa kwamba kulikuwa na kidege kile kilichokuwa pale, na kwamba alipofika pale alipata kuna midege mingi ilikuwa imefika pale, walikuwa wanatoa kelele wakati ambapo walikuwa wanakula samaki. Wakati ambapo alijaribu kuwafukuza wale ndege, ndege mmoja alimfokea kwa hasira yule Mose, kumaanisha kwamba ni kama matajiri walikuwa wameanza kunyanyasa maskini, ama mindege ilikuwa imefika kula chakula cha videge. Utapata kwamba Mose alipojaribu kuwafukuza wale mindege hawakuondoka na waliendelea kuvamia wale samaki waliokuwa katika kidimbwi. Lakini utapata kwamba baada ya kukaa kwa muda mfupi, kile kidege kilifika pale kikampita Mose. Wakati ambapo Mose aliangalia juu, wakati kile kidege kilipita, akaona kwamba kuna videge vingi ambavyo vilikuwa angani, na vile videge vilikuja vikavamia ile midege wakawamaliza wote. Hivyo utapata kwamba ushirikiano wa vile videge uliweza kuwafanya waweze kumaliza wale ndege wakubwa. Ingawaje wale ndege wakubwa walikuwa na nguvu kuwaliko, ushirikiano wa videge uliweza kuvifanya vikapata ushindi. Hadithi hii inaangazia mambo ya rasilimali. Inaonyesha kwamba wanyonge wakishirikiana, wanyonge wakija pamoja, wanaweza kutetea haki zao, wanaweza kutetea haki zao na wakapata. Ndio sababu utapata vile videge viliweza kufaulu ama kumaliza ile mindege ilikuwa imefika pale kula wale samaki. Wale samaki walikuwa katika kile kidimbwi. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutazama video hii. Tutaendelea kukueleza mambo mengi kuhusiana na hii hadithi, ni kwa sababu watu wengi wanasema kwamba hadithi hii ni ngumu. Tutajaribu kuleta maswali tuyajibu. Tutajaribu pia kutafuta maswali yale ambayo yameweza kuwekwa katika KCSE katika ama kuhusiana na hadithi hii. Tunakuuliza ubonyeze alama ya subscribe hapo chini na alama ya kengele, na wakati ambapo tutaweka video kama hii YouTube itaweza kukufahamisha. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.